Yanga hii imeshindikana, yaweka rekodi kali Afrika. Bwana, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinaongoza ligi kuu ya Tanzania bara kikiwa kimeweka rekodi kubwa barani Afrika ya kuweza kuwa timu inayoongoza ligi kuu Tanzania bara, lakini pia timu inayoongoza kundi la kombe la shirikisho. Taarifa kufikia kwamba klabu ya Yanga inaongoza ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu ikiwa pia inaongoza katika kombe la shirikisho la kundi D la michuano hiyo. Klabu ya Yanga mara baada jana kuweza kupata ushindi mabao 2-0 imeweza kufikisha pointi 10 katika kombe la shirikisho barani Afrika, jambo ambalo linaifanya liweze kulingana na US Monastir, lakini ikiwa na utofauti mkubwa wa mabao. Lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinaongoza ligi kwa pointi 65 kikiwa kinampita Simba pointi 8 mara baada ya kucheza michezo 24, kushinda michezo 21, kutoa sare miwili na kupoteza mchezo mmoja, jambo ambalo linawafanya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuweza kuweka rekodi ya kuongoza kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini kwenye kombe la shirikisho pia inaongoza kundi lake la maana la kundi D, jambo ambalo Simba hawajawahi kulifanya katika miaka ya hivi karibuni. Hawajawahi kuongoza ligi, lakini wakiongoza kundi la ligi ya mabingwa barani Afrika wala kombe la shirikisho barani Afrika, jambo ambalo klabu ya Yanga imelifanya. Klabu ya Yanga inaongoza ligi kuu, inaongoza kombe la shirikisho. Wananchi ni wa moto kwelikweli. Lakini pia kikosi cha Yanga kimesaliwa na mchezo mmoja dhidi ya TP Mazembe ugenini. Kama kitaweza kuibuka na ushindi ugenini dhidi ya TP Mazembe, basi kitaendelea kuongoza ligi kuu, kitaweza kuongoza kombe la shirikisho kwa kuwa mchezo wa mwisho ni kati ya US Monastir dhidi ya Bamako. Bamako watakuwa wapo ugenini, hivyo kila mtu atahitaji kuongoza kati ya US Monastir pamoja na Yanga. Kila mmoja atahitaji kuongoza kundi lake, ambapo mchezo wa mwisho Monastir wanacheza nyumbani, Yanga wanacheza ugenini dhidi ya TP Mazembe, jambo ambalo kama wananchi wataibuka na ushindi dhidi ya TP Mazembe kwa tofauti ya alama ya mabao mengi, basi wataweza kuwa kileleni dhidi ya US Monastir ambao tayari wameshafuzu robo finali katika kundi D pamoja na klabu ya Yanga. Lakini kikubwa zaidi ni rekodi ya Yanga, rekodi ya wananchi kuongoza katika kila sehemu, wanaongoza kundi, wanaongoza na ligi kuu Tanzania bara. Ikumbuka kwenye ligi kuu Tanzania bara kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinahitaji ushindi katika michezo mitatu tu kati ya michezo sita ili kuweze kutoa ubingwa wa michuano hiyo, jambo ambalo kama watafanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na wameshafuzu hatua robo finali ya kombe la shirikisho, basi kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kitakuwa ni kikosi chenye mafanikio makubwa kuliko timu yoyote ndani ya ligi kuu Tanzania bara na katika upande wa Afrika Mashariki na Kati.